Na karibu kokote pale ambapo unatufuatilia. Hii ni Bona TV na hizi ni sekeseke za kimichezo. Nikusihi endelea kuwa nasi bila kusahau kupita katika mitandao yetu yote ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Leo tukiwa tuna taarifa ya kuhusiana na klabu ya Namungo FC wakiwa wamesharejea hapa nchini Tanzania, safari ya kutokea kule Angola. Lakini Namungo wamerejea hapa nyumbani bila ya wenzao wanne. Mwenyekiti wa klabu hiyo ya Namungo FC Hassan Zidadu, yeye anaelezea kwa nini hayo yote yanatokea, Namungo anarejea bila wenzao wengine wakiwa wameacha kule Kongo, wakiwa wameacha kule nchini Angola kwa sababu ya kuwepo na COVID-19. Hassan Zidadu huyo hapa anatueleza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tuko vizuri kwa 100%. Na jana mpaka tunalala au mpaka tunatoka pale uwanja wa ndege majira kama ya saa 1:15 tumerudi hapa, tumeletwa hapa, maanake sio tumekuja, tumeletwa hapa hoteli tukiwa na ulinzi wa chini ya ulinzi wa polisi, na ni kwamba tuliambiwa kwamba hatutaweza kurudi na wenzetu mpaka serikali ya hapa iweze kuridhia kwamba wako salama, ndipo waweze kuwaruhusu kuondoka kwenda Tanzania. Lakini jitihada bado zilikuwa zinaendelea, serikali ya kwetu Tanzania na serikali ya huku, kwamba jitihada zilikuwa zinaendelea ili tuweze kurudi sisi wote kama tulivyokuja. Lakini bahati mbaya sana hivi sasa nimepokea taarifa kutoka kwa balozi wa heshima wa kwetu wa hapa, ambapo sasa amesema kwamba serikali ya hapa imekataa kata kata kuwaruhusu wale wenzetu sisi tuondoke nao, tena imekataa kwa maandishi.
Na tumepata kumsikia mwenyekiti wa Namungo Hassan Zidadu akiwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na masuala yao yaliyowakuta kule nchini Angola. Lakini tukiwa tumeachana na hiyo, tuna taarifa ya timu yetu ya vijana ya Tanzania Under 20 Ngorongoro Heroes. Wao leo wanatupa karata yao ya kwanza katika michuano ya AFCON kule Mauritania, ambapo usiku wa saa 1 kamili Ghana watapapatuana na Tanzania. Kuelekea mchezo huo, nahodha Kelvin John yeye anazungumzia wamejipangaje kwenda kuwakilisha nchi huko Mauritania.
Kusema kweli tupo tayari, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi. Kila mchezaji yuko na morali kubwa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo. Tunajua tunakutana na Ghana, ni wazoefu na mabingwa wa Afrika kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama timu tuko salama, tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kila mchezaji ana morali kubwa ya kuweza kupata matokeo. Tunajua ugumu wa mashindano haya, tunajua uzito wa mashindano haya, lakini kila mchezaji ana morali kubwa ya kuweza kupata matokeo. Nikiwa kama captain, kiongozi wa wachezaji wenzangu, naweza nikasema tuko tayari kwa kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Naam, Kelvin John naye tumepata kumsikia, wengi wanamuita Samatta Ajay kutokana na mambo mengi anayoyafanya, na huyo ni nahodha wa Ngorongoro Heroes, timu ya vijana under 20. Lakini pia tukiachana na hayo, niko na taarifa ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Al Ahly nao wakishuka dimbani leo kupapatuana na Al Merrikh. Nani atamfuata Simba, nani atamfuata AS Vita? Ni kusubiria tu dakika 90 za mchezo huu ndizo zitakazoamua. Lakini pia nikwambie ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea wiki hii, lakini kuna mechi nyingi nyingi, mechi chache kati ya hizo ambazo nitakutajia kama hizo ambavyo unaweza kuziona hapo katika kioo chako mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Sports Lady Salma Rashid Mohomba nyuma ya kamera, maestro ndio anasababisha haya yote na kufikia kwa weledi mkubwa kabisa. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii tukipatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Asante na karibu tena.